Wakazi takribani 600 wanaoishi katika mtaa wa Lulanzi Matunda mjini Kibaha mkoani Pwani wamemuomba Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi kuingilia kati mgogoro unaoendelea kati yao na halmashauri ili waweze kupata haki zao bila uvunjifu wa amani. Wananchi hao wametoa kauli hiyo Desemba 17 kwenye mkutano wao wa hadhara uliofanyika katika eneo maarufu kwa jina la Chini ya Mti uliopo mtaani hapo, ambapo ulikuwa na lengo la kujadili namna kumaliza mgogoro uliopo kati yao na halmashauri ya mji wa Kibaha.
Tunaomba barabara za mita 90 zifutwe kwa sababu tayari tuna barabara zetu tumezitengeneza chini ya mwenyekiti wetu ndugu Shilole. La tatu, ex bomoa zifutwe. La nne na la mwisho, hii kadhia ni ya muda mrefu toka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye John Magufuli wa sasa hivi, kipindi hicho alikuwa waziri wa ujenzi. Toka kipindi hicho mpaka leo hii kadhia haijaisha. Tunakuomba tufanyie alikuli hali hii kadhia iishe, na kuisha kwake iishe moja kwa moja. Kwa sababu gani nasema hivyo? Inaweza ikaisha hii ya viwanda na barabara, wakaja na master plan kwamba wanataka kuweka master plan kutengeneza mji, bado likawa swala la wananchi wa Lulanzi wakavunjiwa.
Zaidi kinachoniuma roho, kuna utabia hapa. Halmashauri wanaweza wakaja hapa wakapima yale maeneo waliochukua ya CBD, waliweka alama ZDO ndio mwisho wao, lakini wanatoka nje wanachukua mpaka maeneo yetu, na isitoshe wanatusababishia wengine tuna kesi hivi sasa. Alafu maeneo mengine cha kusikitisha, walishatoa vielelezo, wanajaribu kukana vile vielelezo vyao. Sasa mpaka dakika hii nashindwa kuelewa kama mtu anakupa eneo na vielelezo vipo.
Kama wanawake tunaomba kama sisi watu wa Lulanzi tusaidie mwenyekiti, maana tumechoshwa na hii hali ambayo inaendelea kila kukicha. Zaidi ya wakati mwingine wamekuwa wakitumia ubabe, wamekuja na askari wakiwa wanatumia mabomu kwamba labda sisi tunaweza tukawazuri, wamekuwa wakijiami kwa namna hiyo. Kwa hiyo ombi letu sisi tunaomba tusaidie baba.
Mtaa wa Lulanzi upo katika kata ya Picha ya Ndege, na hapa diwani wa eneo hilo Robert Machumbe anaeleza sababu za mkusanyiko huo.
Viwanda nachokuwa akielezea, anasema toka mwaka 1983 ndipo paliidhinishwa kwamba pawe eneo la viwanda, lakini mpaka sasa hakuna kiwanda ambacho kilikuwa kimejengwa zaidi ya kiwanda kimoja ambacho kiko eneo karibu hapa kinaitwa Ruru au Masasi Industry. Hicho kiwanda kinaposemekana hata huyo ambaye amejenga hapa alinunua kutoka kwa wananchi.
Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa mji wa Kibaha, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Leonard Mloe amekiri kutembelea maeneo kadhaa na kukuta alama za X bomoa na kuahidi kufuatilia swala hilo, na pia amewahakikishia wakazi hao kuwa greda halitabomoa nyumba zao hadi ufumbuzi upatikane.
Nimemwagiza Mheshimiwa diwani hapa amenoti yale yote yaliyoongelewa hapa na ataniletea ofisini siku ya Jumatatu. Nachotaka kukiahidi kwenu, mimi yote nimeyachukua na nitakwenda kuyafanyia kazi. Sitokuwa na jibu lolote zidi ya hilo, kwa sababu kinachotakiwa hapa ni kwamba ninyi mpate majibu ni namna gani itakavyokuwa. Sasa nisije nikatoa majibu ambayo baadaye yatakuja kutugharimu. Nataka nije nitoe majibu au nitampa Mheshimiwa diwani majibu yaliyo sahihi ambayo yatakayoweza kuwasaidieni watu wa Lulanzi.
Nikiripoti MCL Matukio, Juliet Ngarabali, Kibaha.